Pesa. Sasa wewe, mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Kitale. Sasa mimi nimeenda Ujerumani nimetafuta kazi. Nimeenda kule Ulaya nimetafuta kazi. Nimekuja nimeweka kwa gazeti. Nimetangaza wewe uapply. Wewe unakaa hapa huja apply. Wewe unataka nikusaidie kwa njia gani? Wewe unataka nikutafutie kwa njia gani? Muta apply? Mutajipanga? Mutajipanga ama hamtajipanga jameni? Mutajipanga? So mimi nataka niwaambie vijana wa taifa letu la Kenya, muko na nafasi kwa mambo ya housing, mufanye kazi. Kwa mambo ya digital jobs mufanye kazi. Kwa mambo ya export of labor mufanye kazi. Kwa sababu shida kubwa ya Kenya ni vijana wengi ambao hawana ajira, na ndio sababu nimeweka mpango ya vile hawa vijana watapata ajira. Tunaelewana? Kwa sababu niliweka nikasema tulipe housing levy. Watu wakasema ya kwamba huyu jamaa analete mambo ya Zakayo. Heri mimi nikuwe Zakayo, lakini hawa vijana wapate ajira. Ama namna gani jameni? Sijui kama tunaelewana. Heri niitwe Zakayo na Kenya isiingie kwa madeni. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi Kitale, mnataka tuendelee kukopa madeni mpaka Kenya ipigwe mnada? Ah, bana, hiyo maneno tuache maneno, hapana. Sijui kama naelewana watu wa Trans Nzoia. Tuko pamoja? Vijana mtajipanga. Vile vile mimi nilisimama hapa, mimi nikawaambia ya vile vile mimi nilisimama hapa, mimi nikawaambia ya kwamba mambo ya afya, hakuna mtu anaomba kuwa mgonjwa. Si unakuja unakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya ama namna gani? Na tukasema familia nyingi, watu wengi wanaumizwa, wanawekwa kwa umaskini kwa kuuza mali yao, kuuza ng'ombe, kuuza plot, kuuza shamba, kwenda kulipa bili ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Tunafanya harambee kila siku kwenda kulipa watu madeni ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niliwaambia hii shida tutatatua, na nikawaambia hata ile pesa ya NHIF ambayo saa hizi mnalipa 500 kwa wale watu wenye mapato ya chini, niliwaambia tutapunguza kutoka 500 mpaka 300. Na niliwaambia vile vile ule mtu ambaye hana uwezo wa kulipa hata hiyo 300 tutawalipia kama serikali ya Kenya. Na jambo la tatu nikawaambia tutaweka hazina maalum inaitwa Chronic Illness Fund ambayo italipa ile magonjwa magumu kama kansa, kama saratani, kama hypertension, diabetes na zile zingine. Hiyo mpango yote mimi nimefanya. Mlipiga kura tukapitisha manifesto. Mimi nikaenda bunge nikapitisha sheria 4. Hawa wabunge wenu wamenisaidia tukapitisha sheria. Mimi nimeweka sahihi, kidole iko sawa. Alafu ati kuna watu wachache wameenda kotini kwenda kusimamisha hiyo mpango. Mimi nataka niulize wewe mtu ya Kitale. Yaani mnataka watu wachache wasimamishe ati tusipunguze bei ya NHIF kutoka 500 mpaka 300? Tupunguze tusipunguze? Tulipie ule mtu hana uwezo, tusilipie? Na wale watu badala ya kuuza mali yao na kufanya harambee, tuwe na hazina maalum, tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nimewaambia wale watu wako kotini wananisumbua ati wanataka kusimamisha mambo ya NHIF. Nimewaambia nyinyi kwanza wale wanatupeleka kotini ni wakora, matapeli, watu ambao wamekuwa wakiiba pesa ya NHIF. Wameweka pesa nyingi, wanaenda kununua wakili, wanaenda kuhongana kotini. Mimi nimewaambia hawa majamaa, nyinyi hamujawahi kulala njaa. Nyinyi hamujui kupiga lami mpaka kiatu ikatike. Nyinyi hamujauza mali yenu kulipa bila hospitali. Nyinyi hamujui uchungu ya kulipa 500 badala ya 300. Lakini mambo yenu ni matatu. I am telling you, hakuna vile mnaweza kusimamisha ajenda ya wananchi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kitale, mimi nataka niwaulize, tupunguze gharama ya NHIF tusipunguze? Yule mtu hajiwezi, tumulipie kama serikali ama tusimulipie? Mnataka kuendelea kuuza mali yenu mlipe bili ya hospitali? Tuwe na hazina maalum, tusiwe na hazina maalum? Mnasema hii program ya Universal Health Coverage niendelee naye ama mnataka ikome? Wale wanasema iendelee, nione kwa mkono. Bas, wale watu wa matapeli wako kotini. Sasa niko na ruhusa ya hawa raia.
Tutakutana na nyinyi. Ama namna gani, watu wa Kitale? Tumekubaliana? Mbali na mambo ya kupanga ajira ambayo lazima tupangane kama wananchi wa Kenya, mimi nataka niwaulize ndugu zangu, watu wa hapa Kitale, tuungane tupeleke mbele taifa letu la Kenya. Unajua, mimi nimewauliza wale watu wa upinzani, nimewauliza, wananiambia nisipange ajira ya housing, ati nisipange digital jobs, ati nisipange ile export of labor. Nikawauliza, kwani mko na mpango gani? Hamutaki nipange hii yote, mko na mpango gani? Ati tunapanga maandamano. Sasa mi nauliza wewe, utawacha kufanya kazi ya housing ukuje kufanya maandamano? Ama uache kufanya kazi ya export of labor ukuje kufanya maandamano? Sio ni ukumbavu? So I am telling my friends, please stop confusing the country. Give us your alternative plan on job creation. We have a crisis in Kenya of unemployment. In housing, we will have an opportunity to create opportunities for these young people. In digital jobs, we will have an opportunity to create millions of digital jobs for the young people. In the export of labor, we will create opportunities for the people of Kenya. You people in the opposition, what alternative arrangement do you have apart from maandamano? Watuambie, ama namna gani? Tuko pamoja?